Ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamwabudu, tunamuhimidi, tunamtegemea kila kitu Mola wetu, na kwake twajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna awezaye kumpotosha, na yote ambaye ataamua ukiuka kunako sheria yake Mola, naye akamwacha katika upotovu wake, hakuna kiumbe yote anayeweza kumwokoa. Tutafaulu duniani na akhera pale ambapo tutakuwa Waislamu wa kweli, Waislamu wazuri, tukatekeleza amri zake Allah subhanahu wa ta'ala na makatazo aliyotukataza sawa na njia aliyotufunza Mtume Muhammad. Allah tujalie tuwe na mwisho mwema sote. Ndugu zangu Waislamu, leo tunasoma faida ya 89 ambayo ni darsa pia muhimu, na imani yangu labda likawa ni fupi. Bab an-nadab ila itiani salat wal ilm, mlango ambao unatuhimiza na kutufunza umuhimu itianu salati, wa kuja kusali, unatuhimiza kuiendea sala, wal ilm, na mafunzo ya sala. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala, ibada kama ibada ziko nyingi tu sana ambazo Mwenyezi Mungu alizihimiza kwamba tuzitekeleze. Miongoni mwa ibada kuna saum, miongoni mwa ibada kuna dhikri, kuna kusoma Qur'ani, kuna kutoa sadaka, kuna kutoa zaka, kuna kwenda hija, kunako kuwatii wazazi wawili, kuwatii viongozi, kupendana, kusaidiana, kuvumiliana, subira ni katika ibada. Ibada ziko ni nyingi sana, nyingi nyingi mno, lakini iko ibada moja ambayo pamoja na wingi wa ibada zote ambazo tunazijua na zile tusizojua, Allah subhanahu wa ta'ala aliichagua ibada moja peke yake. Hakushindwa Mwenyezi Mungu kumtuma Jibrilu alayhi salatu wasalam, almuwakkalu bilwahyi, ambaye Jibril majukumu yake anajulikana, yeye alikuwa analeta ujumbe kutoa kwa Mungu kuupeleka kwa mtume yeyote kwenye zama mitume aliyokuwepo. Allah hakushindwa kwenye ibada hiyo kumtuma Jibrilu pia ampelekee Muhammad hii awafunze umati wake, kama gisi alimtuma kuja na saum, kama gisi alimtuma kuja na zaka, kuja na sadaka, kuja na kusoma Qur'an na mengine. Lakini ilipofikia ibada hiyo, Allah akamwambia Jibril, kamlete Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaniletee naye. Jibril akaja akamleta mtume, akamchukua mtume Maka, wakapita Baitul Maqdis, msikiti wa mbali kule Palestina, wakatoka pale wakapanda kwa Mungu. Kule kwa Mungu walipopanda, walikwenda mbali mpaka wakafikia sehemu ambayo Jibrilu mwenyewe na utukufu wake akamwambia Muhammad kwamba mimi hapa tulipofika siruhusiwi kuvuka hapa, endelea na msafara peke yako. Mtume Muhammad akaendelea peke yake mpaka hapo ambapo Mungu alitaka akutane naye. Mtume akawa amefika, akaongea na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hakumuona Mungu, lakini alimsikia kwa sauti. Na ukitaka faida sana, kasome Suratu An-Najm aya za mwanzoni mwanzoni, utayakuta haya ambayo niko na kuzungumza. Allah anazungumza na mtume anasikia, na mtume anaomba na Allah anamjibu. Allah ananukuru ndani ya Qur'ani Suratu An-Najm, Mungu anasema kana qaba qausaini au adna fa auha ila abdihi ma auha ma kadhaba alfuadu ma raa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mtume wetu Muhammad alimkurubia Mwenyezi Mungu sana, akawa karibu naye kiasi ambacho kilichomziwia kumwona Allah na ukaribu aliokuwa nao karibu ya Allah, Alqausain. Alqausain mkifaransa yenyewe mnaita les parenthèses, utuzitizo. Yani c'est comme si Allah yuko humu alafu mtume yuko nje ya kazitizo. Fa auha ila abdihi ma auha, Mwenyezi Mungu akamfikishia mja wake aliyomfikishia. Nini alimfikishia? Sala. Sala ngapi? 50 fil bidaya. Na Mungu anasema ma kadhaba alfuadu ma raa, nafsi ya Mtume Muhammad sallam haikusema ongo kwa yale aliyoyaona huko mbinguni. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu si mjinga. Kwa nini kwenye ibada zote akaichagua sala peke yake ndio hamkabidhi mtume biduni wasita, yani bila intermediaire katikati, yeye na mtume tu, hakuna cha Jibrilu hapa. Lakini kwenye ibada zingine Jibrilu alikuwa anafanya nini? Anazileta. Ndio maana sala kama sala, mtu asifanye mchezo, yani usisubutu ukafanya mchezo, ukafanya dharau, ukafanya kusudi kunako sala, wa khasatan sala ya faradhi, kwa sababu mtume alienda kuleta ni sala ya faradhi, sio sala ya sunna. Sala ya sunna ilifaradhishwa kabla ya sala ya faradhi, na wakikuomba dalili unawaambia mtume kabla ya kupanda mbinguni aliwasalisha mitume wote Baitul Maqdis kule Palestina, kisha baada ya kuwasalisha ndio akapanda mbinguni kuchukua sala. Kwa hiyo aliwasalisha sala ya sunna ambayo yenyewe mnaita qiyamul layl, kisimamo cha usiku. Ndugu zangu Waislamu, Allah tujalie tu miongoni mwa wale wenye kusimamisha sala. Sala si mchezo eh? Na ndio maana mtume akasema hivi, awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawma al-qiyamati as-sala, la kwanza atakalo hesabiwa mja siku ya kiyama mbele ya Allah ni sala. Fa in saluhat saluhat sairu amali, sala ikiwa safi, imeneza masharti, imekubalika, na mengine yatakayofuata kuhesabiwa yatakuwa mazuri. Wa infasadat, na ikikutwa ni chafu, haiko vizuri, fasadat sairu amali, na mengine yaliyobaki yatahesabiwa yatakuwa mabovu. Ndio maana tuilinde sala. Kabla hatujaingia hapa kwenye darsa, ukisoma kwa malengo ya kufahamu na kuelewa, baki hilo ambalo nimekuambia aliichukua mbinguni mtume mbali anapopajua Allah, ukasoma historia ya mitume waliopita mpaka na maswahaba wa mtume wetu Muhammad, utayagundua yafuatayo. Nabiyullahi Zakaria alayhi salatu wassalam, mmoja miongoni mwa manabii wa Allah. Allah alimpa mtihani kwa kiasi fulani, umri ukaenda, hajapata mtoto. Kama mwanamume ambaye yuko kwenye ndoa na yeye anahitaji mtoto, si ndio hivyo? Miaka ikakatika, lakini ikafikia wakati ombi lake kubwa nikawa ni kumuomba Mungu ampe na yeye nini? Mtoto. Ukitaka faida zaidi, kasome suratu Maryam mwanzo tu kule mpaka katikati pale utayakuta. Kasome suratu Ali Imran, yako mengi Allah amezungumza. Zakaria akawa anaomba dua, anaomba dua, anamwomba Mungu, nipe mtoto tena, nipe mtoto mwema, Mungu nipe. Ikawa ndio dua yake mara nyingi. Allah subhanahu wa ta'ala anajibu anavyotaka na kwa wakati aliopangilia yeye. Majibu ya Mungu yakaja kwa Zakaria, kwa maana ombi lake limepita. Malaika wakaja wanamletea majibu. Nasi mwingine alikuja na majibu ni Jibril alayhi salatu wassalam. Alimletea majibu Zakaria yuko wapi?
Fanadathu almalaikatu wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Mihrab ni hapa hapa anaposalishia imamu, ndio panaitwa mihrabuni. Hapa hapa na imamu anasimama mkusalisha watu, ndio panaitwa mihrabuni. Hapo panaitwa mimbar, ambayo nyinyi Kifaransa mnaita podium. Allah ananukulu anasema kwamba majibu yalipokuja akamtuma Jibril akamwambie malaika, akamuita Zakaria kwa jina kwamba Allah amekubali maombi yako na utamzaa mtoto mwanamume. Fanadatul malaika, malaika akamnadia akimuita, wa huwa qaim, wakati majibu anakuja Zakaria yuko anasali wapi? Mihrabuni. Anna Allaha yubashiruka biyahya, Allah anakupa habari njema kwamba utamzaa mtoto wa kiume na jina lake litakuwa Yahya. Majibu yamekuja kwa wapi? Achana na Zakaria. Isa alayhi salatu wasalam, Jesus, Yesu, pamoja na kuwa ni mtoto mchanga kama alivyonukulu Mwenyezi Mungu katika suratu Maryam, pamoja na uchanga wake na ni mtoto mdogo, lakini mtihani ule ambao ulimtokea mama yake baada ya kujifungua na amerudia naye kule kijijini kwao, na tuhuma kama tuhuma wanamtuhumu wakisema, we Mariamu, we tabia gani hiyo? Ma kanat abuki mraa sauin wa ma kanat ummuki baghia, baba yako hakuwa mtu mchafu wala mama yako hakuwa baghia, hakuwa mzinifu. Wewe kwa nini umeenda kubeba mimba na hujaolewa? Tena binti mdogo ambaye alikuwa bikra na nini, wewe mbona mguruguru? Lakini kwa sababu amri ya Mungu ilikuwa imeshamtangulia, amekatazwa, anaambia usizungumzi na kutamka lolote. Alikazake kile kila wakimuuliza, kila wakimuuliza, majibu alifanya nini? Fa asharat ilayhi, yeye akaonyesha tu kabebe kabebe. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabi, vipi tutamsemeza mtoto ambaye ni mtoto mchanga? Vipi? Wako wanastaajabu, wanasikia sauti kanatoka mtoto anasema kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabi, qala inni abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bimadha bisalati wazakati ma dumtu hayya. Akajibu Isa na nikadogo akasema qala inni abdullah, mimi ni mja wa Allah, mimi ni mja wa Allah. Atani alkitab, Allah subhanahu wa ta'ala amenipa kitabu, na kitabu kinakusudiwa hapa ni Injili elimu. Waja'alani nabiyya, na Allah amenijalia mimi nitakuwa ni nani? Ni nabii, mimi ni mtume kwenu. Wa auswani, na Allah ameniamrisha niwe miongoni mwa wale watakaosimamisha sala na kutoa zaka. Yuko mtoto mdogo Mtume wetu Muhammad. Ukichukua sehemu mbili, alikuwa Mtume Muhammad sallam anasema, maswahaba wanasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha azabahu amrun fazaa ila sala. Ilikuwa desturi ya mtume wetu Muhammad sallam akishikwa na tatizo lolote, mtihani wowote, cha mwanzo anakimbilia kusali. Na kwenye jihadi walikuwa wakipambana kwenye jihadi, akiona nusra ya Mungu inachelewa kuja, anasogea pembeni, mtume anasali sunna, kwa sababu walielewa vyema kwamba sala ndiyo njia pekee rahisi ya mawasiliano kati ya mja na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad, neno la mwisho liliotoka katika kinywa chake na akakata roho, la mwisho, Aisha anasema nilimsikia mtume anasema as-salatu as-salatu wama malakat aymanukum, as-salatu as-salatu wama malakat aymanukum. Jamani, sala sala sala, jamani, sala sala, wama malakat aymanukum, na wale ambao wanakutegemeeni, wale ambao mnawamiliki, wale ambao nyinyi ndio sababu ya wao kuishi, muhakikishe wanasali. Kisha akafa.
Allah tujalie sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu tuwe miongoni mwa wale kusimamisha sala. Ndugu zangu, tuilinde sala. Sasa kwenye hili faida yetu ya 89, dhabitu sur'ati liidraki rakaa ma'a al-imam. Hadithi yetu leo itakuwa ni moja. Kuna watu hizi sala tunazosali nasubutu kusema kwamba wanazifanyia mchezo. Mtu anaweza kuweko kijiweni, azana imetoka, anasikia, anaendelea kupiga stori, wanakim sala, anasikia, ananyanyuka, ndio anaenda kuchukua udhu, anatoka kuchukua udhu, anakuja, anamsikia imamu amerukuu, alafu ndio unamsikia naye anaongeza spidi, anapiga shindo kwenye. Au kuna mwingine mkosa adabu anatoa na salamu kwa sauti, salamu alaikum, yani kwa lugha nyingine ni subiri. Wapo wenyewe kwa hivyo. Na kuna mwingine anapiga, na kuna wengine wapuuzi kabisa, anakuja mbio, alafu akiona imamu anataka kuinuka, hata hajafika kwenye safu, anainama kwenye ruku, alafu kwenye samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu, ndio dume linapiga tambo. Nadhani mshawaona hao pia. Acheni kucheza na sala. Kwa hiyo dini inasema ni dhabitu sur'a, ni vitesi ya kiasi gani tunatakiwa tukaenda kusali tuitumie. Hapa tunazungumzia kwa miguu, kwa yule anaenda msikitini kwa miguu, unatakiwa uende unakimbia, unatakiwa uende mwendo wa kasi, au unatakiwa uende mwendo wa kawaida, au unatakiwa uende pole pole. Maadama innamal a'malu binniyat, utalipwa kutokana na nia yako. Hata ukienda kama kinyonga, nia je? Lakini hapa tunayokusudia ni idraki rakaa, ni mwendo upi utakaotumia ili uidiriki rakaa japo hii. Kwa nini ndugu zangu? Kwa sababu iko hadithi ya mtume wetu Muhammad, mtume anasema la tudraku aljamaa illa biidraki rakaa, hautapata jamaa ili upate daraja 27 mpaka kwa uchache hiyo sala upate hemo rakaa hii moja. Na nyote mnajua kwamba mwisho wa kuipata rakaa ni pale utamkutana imamu yuko wapi? Kwenye rukuu. Ukimkuta tu ametoka kwenye rukuu rakaa ya mwisho, hata ukamkuta kwenye samia Allahu liman hamida, wewe hauna jamaa. Ukamkuta kwenye sijida ya mwisho au kwenye tahiyatu ya mwisho, hauna jamaa. Na hiki ndio cha kulinda sana, maana sala inazidiana kutokana na vipengele. Atakayefunga sala pamoja na imamu, huyo ni bora na anapata thawabu nyingi kuliko yule atakayefunga sala baada ya imamu kumaliza suratul Fatiha, baada ya imamu kusema wala dhalin amin, ule wa kwanza ule takbiratul ihram ya imamu Allahu akbar na Allahu akbar, ule ni bora kuliko huyu ambaye atakuja anamkuta imamu yuko anasoma sura nyingine, na huyu atamkuta imamu anasoma sura nyingine ni bora kuliko yule atamkuta imamu yuko kwenye rukuu, na huyo kwenye rukuu ni bora kuliko ni yule atakayemkuta imamu kisha maliza rakaa ya kwanza. Na ndio maana tuzilinde sana sala zetu. Kwa hiyo tutumie uslubu waje katika kutembea. Hadithi yetu moja, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, hadithi imepokelewa na Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amridhie, ni maarufu, tushamzungumzia sana. Anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia mtume wetu Muhammad, amani na salama kutoka kwa Allah zimwendee, akisema idha uqimatis salat, pindi ambapo sala itakimiwa, wakikim sala, mtume anasema fala ta'tuha wa antum tas'auna. Idha uqimati sala, itakapokimiwa sala, fala ta'tuha wa antum tas'auna, msiji kusali ili hali mnakimbia. Kabla tujaendelea na hadithi, zama za Mtume Muhammad, muadhini wake alikuwa ni Bilali, ndio maarufu. Bilali alikuwa anatoa adhana, akitoa adhana, anatoa adhana, anatolea nje ya msikiti. Kuna kaeneo alikuwa amejenga, anapanda juu, anatoa adhana. Akimaliza anakuja anasubiri muda wa kukimu sala. Muda wa kukimu sala ukienea, anatoka tena Bilali nje. Alikuwa anakimu sala, anakimia nje, sio ndani ya msikiti kama yetu tunafanya sisi.
Kule nje ndio wanakimu sala. Kwa nini? Kwa sababu wenye wako kule nje wasikie ikama. Sisi leo ulimwengu umekwenda, alhamdulillah, mko na hivi, sio kama naeleweka eh? Ndio maana tunatumia hivi, tunakimia ndani, lakini kama hakuna ni kule ndio mnakimia. Alikuwa Bilali anakimia kule. Kwa hiyo na wale wako bana, sala inakimiwa, hawapangi safa kule, ndio wanakuja sasa spidi kuwai safa ya kwanza, safa ya pili, kutokana na gisi wanajua umuhimu wa nini wa safa inavyozidiana. Kwa hiyo katika ile wakisikia amekimu, kama kuna wenye walikuwa wako msikitini, wale wako nje wanakuja mbio spidi, wenye kujikwaa wanajikwaa, wenye kugongana kwenye mlango wanagongana, wanakuja kusali. Kwa hiyo Mtume akasema sasa, idha uqimati salat, pindi sala itakimiwa, fala taatuha wa antum tas'aun, msiji kusali ili hali mnafanya nini? Mnakimbia. Akawakataza maswahaba na umma mzima. Kisha akasema wa atuha, lakini njoeni, wa antum tamshun, njoeni ili hali mnatembea, msiji mnakimbia, njoeni ili hali mnatembea. Kisha akaongeza neno la tatu, maana mtu anaweza kuuliza tunatembeaje? Akasema wa alaikumus sakina, tena katika kutembea mtembee kwa utulivu, sio mtembee tena kwa mpaka jasho zinakutoka. Kwa utulivu, yani kwa lugha nyingine taratibu. Vile taratibu na polepole ni maana moja, eh? Wale wenye kujua Kiswahili, taratibu na polepole maana ni moja. Alhamdulillah, kama ni moja itakuwa vizuri. Kwa Mtume anasema njoeni, wa alaikum sakina, taratibu polepole, eh? Kisha akasema hivi Mtume, fama adraktum, pale mtakapomdiriki imamu, umemkuta kwenye rukuu, umemkuta kwenye sijida, umemkuta kwenye tahiyatu ndogo, Mtume anasema faswallu, na wewe fika unaingia. Kuna watu wanakuaga wakifika wakimkutana imamu amesujudu wanakaa nadhani mshawaona eh? Ni kosa, unaenda kinyume na mafunzo ya mtume wetu Muhammad. Unatakiwa umkute imamu pale pale alipo. Fama adraktum faswallu, yale mtakayodiriki, umediriki ni rakaa moja, ni sehemu ya sala, faswallu, Mtume anasema salini. Kisha akamaliza akasema wama fatakum, na yale atakayokuwa amekupiteni, labda rakaa imekupita, sawa eh? Mtume anasema faatimu, baada ya salamu ya imamu simama sasa na ufanye nini? Ukamilishe. Kabla tujasoma sharhe zama hizo za mtume wetu Muhammad, Mtume alikuwa anasalisha siku moja maswahaba sala ya jamaa, akaingia mmoja miongoni mwa maswahaba pia kama vile kachelewa. Alipofika akamkuta ndo mtume anaenda kwenye rukuu. Allahu akbar! Jamaa akaona madogo haya, sisi nikachelewe na mimi hii rakaa ikanipita. Kule kule penye amefika mwanaume, Allahu akbar, akainama naye kwenye rukuu, Allahu akbar, subhana rabbiyal azim, lakini hakubaki fasi moja eh. Subhana rabbiyal azim, alafu anatembea yuko kwenye rukuu mpaka akafika kwenye safa na mtume yuko anainuka samia Allahu liman hamida, na anainuka samia Allahu liman hamida, rabbana walakal hamd, yuko kwenye safa. Sala ikaenda mpaka ikafika mwisho. Wale wenzake aliwakuta pale, akamwambia mzee, vitu gani hivyo? Mtume hajafunza hivyo. Akawa wanakosoana. Walipokuwa wanakosoana, mtume akawasikia. Alipowasikia akauliza kuna nini? Wakaeleza, bwana, huyu jamani kadha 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 kadha. Mtume wetu Muhammad akamwombea dua na akamkataza. Mwalimu mzuri hakumlaumu kama ulivyomlaumu wale, alimwambia zadakallahu hirsan wa ilman, Allah akuzidishie wepesi na ujuzi, wala taud mithla dhalik, lakini usirudi tena kufanya hivyo. Baada ya kumwombea dua, Allah akuzidishie wepesi. Maana mtume leo huyu mpaka kufanya hivi, nia yake na lengo lake anataka awai jamaa na rakaa zote, jambo ni zuri, lakini baada ya kumwombea kwamba Mungu akuzidishie wepesi na ujuzi, wala taudu mithla dhalik, lakini usirudii tena kufanya. Kwa hiyo baada ya mtume kukataza, haijuzu mtu kufunga safu, kufunga sala kabla haujafika kwenye safu, la yajuzu. Hata kama Safa iko mbele yako, umefika hapa, haijuzu wewe kufunga sala mpaka ufike pale. Kwa dalili ya hadithi Mtume alisema la salata lilmunfarid fil jamaa, la salata, hana sala yule atakayesali peke yake ili hali yuko anafuata jamaa, hana sala. Na hasa hata kwa wanamume, hapana wanawake. Maana wanawake wao kidogo kuna ruhusa nyingi ambao dini imewarahisishia. Kwa hiyo Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi kwenye sharia hii hadithi akasema idha uqimati salatu fala ta'tuha wa antum tas'auna, kama alivyosema Mtume kwamba kauli yake Mtume, mtakapokuja kusali msiji ili hali mnakimbia, yani idha sami'tumul iqama min khariji almasjid, kwamba Mtume alikusudia pindi mtasikia sala imekimiwa na mko nje ya msikiti. Na anasema Sheikh, wa hadha yadullu ala anna aliqamata tusma'u min khariji almasjid wa huwa dhahir. Na mara nyingi inaonyesha hii hadithi kwamba iqama ilikuwa inasikilizika ili hali wako nje ya msikiti. Wakad jaa fi alhadith anna Bilalan, yani Bilal ibn Rabah, imepokelewa kwenye hadithi nyingine, qala linnabii, Bilali, iko hadithi ambayo Bilali mwenyewe alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bilali ndio anakimu sana kule nje, kama tulivyosema kwenye hadithi kwamba Bilali alimwambia Mtume, qala linabii sallallahu alaihi wasallam, alimwambia Mtume la tasbiquni bi amin. Bilali alimwambia Mtume, ya Rasulullah, la tasbiquni bi amin, Mtume usinitangulii, yani tafadhali. Yesu anakimu sana, tafadhali Mtume usinitangulii kwa amin. Nini maana yake? Yani ninapokuwa nimekimu sala kule siba, wakati anakimu si watu wanakuja spidi, wanafukuzia kuja kuwa nini. Sasa anamuomba Mtume, hata kama utaanzia kusali usinitangulii kwa kumaliza kusoma alhamdu mpaka ukafikia kwenye amin. Yani kwa lugha nyingine, wanyooshe nyooshe, uwapange wapange, na mimi nifanye nini? Ni waisa. Na ndio mwenye kukimu sala anaomba kwa Mtume usinitangulii kwa hili. Anasema Shekhe, mima yadulu ala annahu yuqimu fi makanin yasma'u nas, ni dalili inaonyesha kwamba alikuwa anaqimu sala nje sehemu ambayo watu wanamsikia. Wa fi qawli nabii sallallahu alayhi wasallam, neno la pili aliposema Mtume wa atuha wa antum tamshuna wa alaikumus sakina, kwamba njoeni msali mkija mnatembea tena taratibu pole pole. Sheikh anasema hii taratibu pole pole, makusudio ya Mtume tamshuna mishyan adia, mje polepole, kwa maana mwendo wa kawaida, mwendo wa kawaida. Wa alaikumus sakina, tena mkiwa mpo na utulivu kabisa, polepole. Wa fi qawlihi wa antum tamshun, kwenye neno lake Mtume wetu Muhammad sallam aliposema kwamba ili hali mnatembea, dalilu ala annahu yamshi mishyatan mu'tadan, ni kwamba Mtume anaonyesha kwamba watu wajaribu watembee taratibu, na inakuwa inapendeza ile taratibu, tambo zako zisiwi kubwa, yani usipanui miguu sana katika kuja, ili ulimbikize idadi kubwa ya hatua, kwa sababu kama mnavyojua kila hatua unapata nini? Thawabu. Na sisi malengo tunakuja kusali jamaa juu ya kutafuta tupate thawabu zilizokuwa nyingi sana. Aliposema Mtume fama adraktum fasallu, pale mtakapomdiriki imamu mkute hapo hapo msali, wama fatakum faatimmu, na yale atakayokuwa amekupiteni mtalipa. Kisha Sheikh asema illa anna ahla alilm, Sheikh asema isipokuwa wanazuoni maulama, qalu idha khashiya fuatu rakaa, kama unakuja kusali alafu ukahofia kwamba hii rakaa itanipita hii, maana kuna wakati maimamu wenu mnawajua, ndio bana, uli fulani. Mfano kama wasi tumezoea ndugu yangu bwana mdogo, Allah amlinde, ndugu yetu Sheikh Abubakar Misigaro, huwa tunajua tu hapa ukifanya hereri wewe umekwisha, hasa kwenye sala akiwa amemaliza kwenye darsa. Wewe ukisikia tu mstau watadilu, kama hujatawaza basi rakaa mbili zitakupita. Hilo linajulikana, yani hana mchezo kwa kweli, na hiyo safi sana. Na huwa mimi ninachukia sana nikiona waimamu wanawasubiri maamuma. Kuna waimamu wana tabia anapokuwa yuko subhana rabbil azim, yuko kwenye rukuu, akisikia kiswa anaingia ndio ananyoosha rukuu wako, yani wewe ndio unasubiri subhanallah. Wao ndio walitakiwa kusubiri wewe, wewe ndio unawasubiri wao. Wanainuka ili kumkosoa hata siku nyingine asirudi. Kwa hiyo tujitahidi inshallah tuweze kulinda sala. Kwa hiyo Sheikh anasema baadhi ya ahlul ilm wanazuoni wanasema idha khashiya fuatu raka, mtu akihofia kwamba Rakaa itampita, fala bas. Baadhi ya wanachuoni sasa wao wakarahisisha wakasema sio tatizo an yusri qalilan, kama utahofia bana, huyu anaweza kainuka huyu, au anamsikia anasoma ni kul wallahu, au anasoma ina ataina, uko huyu tayari huyu hii na huko kule kumlango unaingia. Wanachuoni wanasema si vibaya ukakimbia kidogo, yani ukaongeza ka, lakini julikane ni kauli ya wanani, ya wanachuoni. Mimi nadhani la muhimu tufate aliyotufunza nani, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na Sheikh hapa anasema sur'atan la takuna sur'atan kabir, kama utakimbia kidogo uongeze mwendo na usikimbie kwenye mfumo ambao mtu akikuona atakuona kama muondoko wako ni mbaya. Maana kuna mtu anakimbia, nilishawahi kumdiriki mtu mimi zama za nyuma, wakati ilikuwa carpet za msikiti ilikuwa ni zile za simerkwiri. Wallahi nilishamdiriki mtu anakimbia kwa kuwahi sala, ametoka kutawaza, alafu anafika pale kwenye safa akatereza. Alafu akaanguka vibaya sana, alafu yeye anadondoka kule na imamu samia Allahu liman hamida. Madhara yake tu ni kwamba wale walikuwa kwa ile safa pale walicheka. Yaani mtu akajikuta yeye ndiyo sababu ya kuharibu ibada. Ndio maana haina haja kukimbia. Kwa hiyo Sheikh anasema fa innahu la ba'sa bidhalik, kama utakimbia kidogo lakini ulinde, uchunge muonekano usionekane vibaya. Na kuna mwingine anakuja kwenye safa kwa mbio zile amekimbia, hata kama anafunga sana, yani bado anasoma dua ya kufungua sala, anapumua, utasema ni mtu subhanallah. Wakati tulishafundishana hapa kwamba at-tumaanina ruknun min arkani swala, utulivu ni nguzo katika nguzo za nini? Za sala. Kwa hiyo inshallah tujitahidi tuweze kulinda sala zetu. Inshallah faida ya 90, maana ni fupi. Sheikh anauliza swali na analijibu mwenyewe ili tupeane nafasi ya maswali. Anasema idha ataita almasjid, pindi ambapo utakuja msikitini kusali, wal imam fi tashahudi al-akhir, ukafika msikitini ukamkuta imamu yuko kwenye tahiyatu ya mwisho, utaijua aje kama ni ya mwisho? Naam, kwa mkao. Kama imamu ni imamu wa sunna, na ndio maana huwa tunawahimiza maimamu wetu tunaposalisha watu, ikiwa ni sala ambayo ni ya rakaa zaidi ya mbili, yani kwa lugha nyingine iko na tahiyatu mbili, ile mnaitaga ndogo na kubwa, jitahidi ufate sunna. Tahiyatu ndogo ukae mkao ule wa kukalia kwenye mguu na usimike mguu wa kulia, ili watakaokuja nyuma wakikuona wajue kwamba bado kuna rakaa zingine jamaa tutaipata. Sawa jamani. Na ya mwisho ukae mkao ule wa sunna, pitisha mguu, maikalio yako yakae kwenye ardhi, ili watakaokuja waone huko kwenye tahiyatu ya mwisho. Na ndio hapa anakusudia Sheikh, anasema idha ataita almasjid, pindi utakuja msikitini, wal imamu fi tashahhud al-akhir, na ukamkuta imamu yuko kwenye tahiyatu ya mwisho. Suali anauliza, fahali al-aula ad-dukhulu ma'ahu? Suali anauliza Sheikh, umemkuta imamu yuko kwenye tahiyatu ya mwisho, kinachotakiwa je ni kuingia mwa hiyo sala? Yaani kwa lugha nyingine na wewe unasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, uende pale kwenye tahiyatu ya mwisho. Swali la kwanza, au al-intidhar li jama'ati al-ukhra, au bora ukimkuta kwenye tahiyatu ya mwisho ni wewe usubiri msali jamaa ya pili. Bora ni la wapi? Uingie kwa hii na unaona hii sala imekwisha, au usubiri usali jamaa ya pili. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen, Sheikh Ibn Uthaymeen Allah amrehemu, katika sharia ya hadithi akasema, idha ataita almasjid, pindi utakapokuja msikitini, wal imamu fi tashahhud al-akhir, ukamkuta imamu yuko kwenye tahiyatu ya mwisho. Sheikh anasema fanzur, tazama kwanza vizuri, usifanye pupa ya kuingia mwili sana, geuka nyuma utizame, kuna mwenye anakuja. Ikiwezekana piga jicho nje, kuna mwenye amechelewa yuko anakuja. Ikiwezekana chungulia kama kuna sehemu ya kutawadha, kuna mwenye yuko anatawadha. Anasema Sheikh, fanzur in kana maka jamaa, kama patakuwa kuna jamaa ingine itasaliwa, fi mithli halik, kama vile na wewe utavyosali, yani kama kuna wengine wamechelewa, kwa maana mtasali jamaa. Sheikh anasema fala tadkhulu ma'ahu, usiingii mwa ile jamaa ya imamu ambayo iko kwenye tahiyatu ya mwisho, maadamu umeona kuna jamaa nyingine itafanya nini, itasaliwa.
Hapa lakini kwanza tusimame kidogo. Inawezekana hii jamaa ya pili watu wakaisali kwa sababu wamechelewa, na sababu za kuchelewa sio wao, ni dharura imewatokea, kila mmoja kwa dharura yake. Hapa sheria inakubali. Ama mko kijiweni au mambo yenu, inakimiwa ikama, alafu nyinyi mnaambizana haraka ya nini, tutasali jamaa yetu. La yajuzu. Hata mkisali hiyo jamaa hamna sala ya jamaa, la yajuzu, kwa sababu nyinyi ndio mmefanya nini? Mmejichelewesha. Tatu, unaweza kuwa umetawadha pengine wakati adhana inatoka au kabla ya adhana, nia yako ni kusali jamaa, unakuja uko nasali sunna. Katika kusali sunna unasikia tumbo linakugeuka, kuna wakati hali inageuka. Allah tupe afya sote. Ima haja ndogo inakubana sana au kubwa, dini inakwambia toka ukamalize kwanza hiyo tatizo. Unatoka unaenda chooni, umefika chooni, bahati mbaya biashara inakataa, ndio tumbo linafunguka kabisa na sala inakimiwa. Huwezi kutoka na uchafu, lazima umalize. Sasa katika kutekeleza yale, huku sala inakimiwa, huku sala inasaliwa, wewe unatoka unachukua udhu, unakuja unakutana jamaa, imekwisha. Hata kama ikitokea pakawa hakuna jamaa ya pili, ukasali peke yako, utapata ujira wa jamaa, kwa sababu kilichokukosesha jamaa ni dharura, ni swala ambalo liko nje ya uwezo wako. Allah tulipe mengi mazuri. Kwa hiyo Sheikh anasema fala tadkhulu ma, usiingie pamoja na huyo kama kuna jamaa ya pili. Kwa nini? Anasema Sheikh, lianna, kwa kuwa wewe la tudraku salata aljamaa biidraki tashahhud, hautahesabiwa kama umepata jamaa kwa sababu umemdiriki imamu yuko kwenye tahiyatu ya mwisho. Wewe hautahesabiwa kama umepata jamaa kwa sababu kaida anasema la tudraku aljamaa illa idha adrakta rak'atan kamila, hauhesabiwi na sheria ya dini kama umepata jamaa isipokuwa pale ambapo utadiriki rakaa imekamilika. Na mwisho wa kudiriki tumesema ni pale kwenye nini? Kwenye rukuu. Sawa na hii hadithi ya Mtume alisema man adraka rak'a min as-salati faqad adraka as-sala. Mtume anasema atakayediriki japo rakaa moja katika sala, huyo atakuwa hiyo sala, kwa lugha nyingine hiyo jamaa ameidiriki. Anasema shekhe, wa idha lam yakun maka jamaa, lakini umemkuta yuko kwenye tahiyatu ya mwisho na umegeuka umetizama, hakuna mtu amechelewa, wala hakuna mwenyewe kwa tawadha, wala hujui kama kuna mwingine atakuja, umejikuta uko peke yako. Sheikh anasema hapo sasa hakuna njia nyingine isipokuwa utalazimika uingie pamoja na huyo imam, lakini pamoja na kuingia naye hautakuwa umeipata jamaa. Anasema wa idha lam yakun ma'aka jamaa au la yumkinuka an tudrika masjidan akhar, anasema na hiyo hali umeshaiona, hakuna mtu anakuja na hakuna jamaa ya pili, na inaonekana haiwezekani wewe utoke uende ukasali msikiti mwingine, kwa sababu malengo ya wanamume kuja msikitini tunatafuta ni sala ya jamaa, na inaonekana nikitoka nene msikiti mwingine na kule nitakutana wameshamaliza. Sheikh anasema hapo sasa, fadkhul mahu fi tashahud, hapo ndio utalazimika kuingia sasa katika ile tahiyatu ya mwisho. Wala tahsib hadha shay'an li'annahu fataka ruku, na hiyo nini tashahud, hata kama utaisoma lakini usizingatie sana kwamba imo, kwa sababu rukuli uliikosa, kwa hiyo utalazimika ulipe kama gisi inavyostahiki. Tunamwomba Allah tupokelee sala zetu inshallah. Darasa letu la leo linaishia hapa, alafu tunaulizana maswali kama muda wa adhana bado, na kama umeenea adhini alafu tuendee. Mimi nadhani muda bado umeenea. Tayib, kama umeenea itakuwa ni bora.